Mna uwezo wa kuangalia dunia kutokea Msomera hapa, na sisi kazi yetu ni kuwaunganisheni na dunia mpate hizo huduma. Lakini tumewaambieni, na hapa nataka nirudie, na ndio maana tumekuja na mfuko wa mawasiliano kwa wote. Tunataka watoto wenu waanze kujua kuchezea kompyuta, wajue dunia inavyoenda. Nina hakika vijiji vingine vitaona wivu Msomera, kwa sababu tutakuwa na miundombinu mizuri. Na mimi nimekuja kuangalia nione kama madarasa na hizo shule ziko tayari, tufunge hiyo mifumo, mambo yaendelee. Kitakuwa kijiji cha mfano, na ndio maana nataka niwaambie Rais Samia anawapendeni. Tumuombee mema rais wetu. Kwenye elimu tutaongeza nguvu, tuone namna ya kujenga uwezo wa watoto wetu wasome, tuanze kupata wasomi wanatoka Msomera, na mimi nitafurahi sana. Haya makampuni ya simu yatafurahi siku moja yakiajiri vijana kutoka Msomera. Sasa tufanye utaratibu, tumuunge mkono rais, redio zisikike hapa na televisheni zionekane hapa, watu wawe na uwezo wa kupata huduma hapa. Wakitaka kuangalia televisheni duniani huko wawe na uwezo wa kuangalia hapa. Na kwa kuwa waziri wa habari nimekuja, na wahakikishieni baada ya muda mfupi huduma zitaanza kupatikana hapa.
Serikali ya Rais Samia imejipanga, imeleta fedha kuhakikisha linachimbwa bwawa kubwa kwa ajili ya kunywesha mifugo. Kwa hiyo kwa maana ya huduma za mifugo, kwa maana ya maji, manake hapa watu watapata maeneo ya kunywesha mifugo yao. Badala ya kutembea umbali mrefu na ng'ombe wako kwenda kutafuta maji, Samia amekuletea maji eneo nzuri. Badala ya kutembea umbali mrefu kwenda kupata matibabu na majosho, Samia amejenga majosho yako ni karibia 7 hapa yanajengwa. Badala ya kutembea umbali mrefu kwenda kuchunga ng'ombe wako, wanapewa maeneo hapa. Kwa hiyo wana eneo la kuchungia, wana eneo la kufanyia la kuoshea ng'ombe na wana eneo la maji. Na yote hii ni fedha ambayo Rais Samia ameamua kuleta hii miundombinu kwa ajili ya kusaidia hawa wanaohamia hapa. Na mimi nimekuja kushuhudia kwa sababu kulikuwa na upotoshaji mwingi unasemwa, kama vile watu wakija hapa wanakuja kutupwa tu jangwani hivi, hakuna kitu. Nikasema ngoja nije mwenyewe mwenye habari yake. Sasa ili hii habari nikaiseme vizuri.
Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tobiko.
Tobiko.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, Tobiko.
Tobiko.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, Tobiko. Tobiko. Nasikia tu Nape Nnauye, Nape Nnauye, Nape Nnauye na kuona kwenye runinga na nini, lakini leo ni live. Tunasalimiana kwa mikono hizi. Nafikiri kwa sababu hii ni neema kubwa. Nilikuwa nafikiria kwamba kwa nini hii fursa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aliwahi kusema kwamba kwa nini hili jambo limetokea wakati wa utawala wake. Mungu ana makusudi. Na mimi bado nafikiria kwamba kwa nini hili jambo limetokea wakati wa utawala wangu. Ni jambo la kihistoria, ni jambo kubwa sana. Ni jambo la kufikiri kwa hekima na busara. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, amefanya jambo la busara sana. Msomera kimenoga. Samia Tobiko. Kwa hiyo mimi nimpongeze rais kwa sababu amefanya jambo la maana na la huruma. Mama, yeye ni mama, amehurumia watoto wake. Ameona kwamba wameteseka miaka mingi kule Misri. Wale watu wa Misri, wale watu wanani wamekaa miaka 40, wamekaa miaka 430 Misri. Lakini walisunguka miaka 40 jangwani. Lakini wamefika Kanani. Na sisi watu kutoka Ngorongoro tumefika wapi? Kanani. Waziri wa Habari, kwa kweli mimi nitoe shukurani kubwa sana. Lakini pia nitoe pongezi kubwa sana kwa wizara yako ambayo unaisimamia, ambayo ni Wizara ya Mawasiliano. Ilikuwa tunapata shida kubwa kweli, lakini leo sisi tunaendelea vizuri. Mfikishie salamu Mheshimiwa Waziri Mkuu. Jana amezungumzia, nimeona kwenye runinga pale, nimeona jana anazungumzia habari ya Msomera. Msomera, Msomera. Sasa nikasema kuna nini Msomera? Nikasema kuna Mungu.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena.
Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 580 000.